Dhamira kuu ni kuyamulika maisha ya Watanzania na kuleta tumaini palipo kukata tamaa. Sauti hizi zilizoshiba mapema asubuhi ya leo ni za wakazi wa mkoa wa Singida wakati wakiupokea Mwenge wa Uhuru kutoka mkoani Manyara.
Mwenge wa Uhuru sasa uko tayari kuingia ndani ya mkoa wako, ili Mwenge huu wa Uhuru iweze kukimbizwa katika hali ya amani, upendo, bashasha na mashirikiano. Ningeomba uyazingatie mambo ya matatu yafuatayo. Jambo la kwanza, taarifa na ratiba zote tunaomba tuzikute katika magari yetu na gari ya wakufunzi wetu. Jambo la pili, vifaa vyote vinavyohitajika kupimia ubora wa miradi tunaomba vifaa hivyo tuvikute katika maeneo husika. Na jambo la tatu na la mwisho, tunaomba tukute nyaraka sahihi, taarifa sahihi na wataalamu katika maeneo yote ambayo Mwenge wa Uhuru utakagua, utazindua, utaweka mawe ya msingi ima kutembelea.
Mwenge huu ambao pamoja na mambo mengine umebeba ujumbe wa hamasa ya wananchi kushiriki katika uchaguzi mkuu mwaka huu pamoja na matumizi ya nishati safi ya kupikia, leo umeanza mbio zake mkoani Singida na unatarajiwa kutembelea, kukagua, kuweka mawe ya msingi na kuzindua miradi mbalimbali mkoani hapa.
Mwenge huu tutaukimbiza kwa umbali wa kilomita 842.6. Jumla ya miradi 52 itapitiwa na mwenge. Miradi hii yote ina thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 62.6. Katika miradi yote hii, miradi 19 tutazindua, miradi 21 itawekewa mawe ya msingi na miradi 13 itakaguliwa. Katika miradi hii, na ndio maana tunasema Dr. Samia mitano tena. Mchango wa serikali kuu ni asilimia 92, mchango wa halmashauri ni asilimia 1, mchango wa hisani ni asilimia 6.5 na mchango wa wananchi ni asilimia 0.27. Miradi iko timamu kabisa, tunaenda kuipitia na Mwenge wa Uhuru. Lakini pamoja na ujumbe mahususi wa mwaka huu, bado mtaenda kutuona katika mapambano yetu dhidi ya malaria, swala zima la ukimwi, madawa ya kulevya. Mapambano haya yote mtaenda kuyaona, lakini na swala zima la lishe katika mkoa wetu mtaenda kuliona.
Baada ya kutia timu mkoani Singida, Mwenge huu wa Uhuru leo umetembelea, kukagua, kuweka mawe ya msingi na kuzindua miradi saba yenye thamani ya shilingi bilioni 2 na milioni 900 katika halmashauri ya wilaya ya Singida, ikiwemo ujenzi wa kituo cha afya Ngimu ambacho kimegharimu zaidi ya shilingi milioni 600 na kinatarajiwa kufuta machozi ya muda mrefu kwa wakazi wa kata ya Ngimu na maeneo jirani.
Mimi najisikia ni vizuri sana, nashukuru serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan kutupatia huduma kama hii. Kama sisi wazee huwa tunapata tabu kwenda usafiri mbali na hospitali. Kwa hiyo tunamshukuru sana na bwana wa kiongozi wa Mwenge ambao ametuzindulia kituo chetu, tunamshukuru sana bwana.
Mimi nafurahi kwa kuwekewa jiwe la msingi kwenye kituo hicho cha afya. Ilikuwa na tunapata adha kubwa kufuata matibabu mbali mbali, mbali ambayo ilikuwa inatuendelea vibaya. Kwa sasa hivi tunafurahi kabisa kuletewa kituo chetu cha afya, kitaondoa adha yoyote ile ambayo ilikuwa inatukabili muda wote, na itatujengea imara wa afya yetu, itaongeza na nguvu kazi ya kufanya kazi kwa bidii.
Lililostaajabisha macho ya wengi ni mtambo huu wa kupikia maarufu parabolic solar cooker, mtambo ambao unatumia nishati ya jua katika kupika vyakula mbalimbali bila athari zozote za kimazingira na kiafya.
Mtambo huu unatumia jua katika kupika vyakula vya aina mbalimbali. Hapa sasa hivi tunapika maharage ambayo yanachukua ndani ya dakika 45 hadi 55 kuiva kunapokuwa na jua la kutosha. VETA tunashirika pia kufundisha vijana kuhusu masuala mbalimbali yanayohusu utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo pindi jamii itakapokuwa na mtambo kama huu, basi itapunguza matumizi ya kuni na mkaa. Hivyo tunashauri watu wanunue kwa ajili ya kupikia, kwa ajili ya kuiunga mkono serikali yetu ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Kwa ajili ya kampeni yake ya matumizi ya nishati safi ya kupikia. Karibuni sana VETA kujifunza na kutengeneza chombo kama hichi. Mtambo huu gharama yake ni kati ya shilingi 800,000 hadi 900,000 za Kitanzania, ikiwa ni pamoja na material, kununua material pamoja na gharama za utengenezaji.
Nimejionea wenzetu wa utunzaji wa mazingira wa halmashauri, jambo ambalo kwa kweli nakushukuru na nakupongeza mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Singida DC, naomba mpigieni makofi mengi sana. Nawe kuwa ni miongoni mwa viongozi pamoja na watumishi wako kuendelea kutii jukumu la kama halmashauri. Lakini pia niendelee kuwapongeza kwa kuhamasisha nishati safi ya kupikia, naomba jipigieni makofi mengi sana. Kwa sababu hapa napo tumeonyesha jinsi gani tunavyotii maelekezo ya Mheshimiwa Rais, kwa sababu leo hii Daktari Samia ndiye amekuwa kinara ndani ya Afrika na dunia juu ya uhamasishaji wa nishati safi ya kupikia kwa maana ya gesi. Na maana ya Mheshimiwa Rais kuja na nishati safi hii, kwa maana hii ni kampeni maalum ambayo ameanzisha, ni kutokana na kugundua kwamba wananchi wengi leo hii wamekuwa wakiathirika kiafya, jambo ambalo Mheshimiwa Rais lilikuwa halimpi usingizi, lilikuwa linamfanya tafakari kwa kina juu ya kuwasaidia wananchi wake. Ndio maana leo hii wenzetu wa TANESCO wakishirikiana na halmashauri na wilaya wameona ipo haja ya kuhamasisha na kutoa elimu juu ya kutumia nishati safi mbadala kwa maana ya gesi ndani ya maeneo yetu, na naamini kampeni hii imefanikiwa vyema ndani ya wilaya hii.
Irunde Reports, tunapaza sauti kutoka milimani hadi kwenye miji, tunaelimisha, tunahabarisha, sauti za wanyonge sasa zasikika, tunaunganisha taifa na viongozi kwa maendeleo ya kweli Tanzania.